Moja kati ya vitu ambavyo vimefungwa kwenye neema na uwezo wa kimungu ni sisi kuweza kulitumia jina la Mungu wetu. Ni sisi kuweza kulitamka na tukapata wokovu. Angalia siri hii ambayo Daudi anatufunulia. Biblia inasema hivi katika kitabu cha kwanza cha Samueli sura ile ya 17 aya 45. Ndipo Daudi akamwambia yule Mfilisti, wewe unanijia mimi na upanga na fumo na mkuki, bali mimi ninakujia wewe kwa jina la Bwana wa majeshi, Mungu wa majeshi ya Israeli uliowatukana. Nilidhani Daudi angejisifia mawe matano malaini aliyoyabeba na ile kombeo aliyokuwa nayo au fimbo aliyokuwa nayo mkononi. Na hili ndilo lilimfanya Goliathi ashindwe vita, kwa sababu yeye alitazama fimbo, hakuona kwamba huyu kijana anakuja kwa jina la Bwana wa majeshi. Kuna silaha ambayo adui zako kamwe hawezi kuiona, ni jina la Mungu uliye naye. Tembea ukimwamini Mungu, yaendee mambo kwa jina la Mungu wetu, utaona neema ya Mungu ikifunuliwa kwako. Ninajua viko vitu vingi utakuwa navyo. Kama ni biashara utakuwa na mtaji, kama ni shambani utaandaa vifaa vya kulimia na mbegu, lakini usisahau jina la Bwana wa majeshi, maana hili ndilo linalotupa ushindi. Kama ni ofisini, kuna vitu utabeba vya ofisini, lakini usisahau jina la Bwana wa majeshi. Daudi alibeba mawe, lakini alikuwa na jina la Bwana wa majeshi. Kwa sababu hiyo hata mawe aliyobeba yalipata nguvu. Kwa hiyo ukitaka vyote unavyotendea kazi vipate nguvu na uweze kufanikiwa, jifunze kwenda na jina la Bwana. Muamini Mungu kwamba anaweza kukuvusha, anaweza kukusaidia. Goliati hakuona hayo, na watu hawatakaa waone hicho ulichokibeba ndani ya moyo wako. Watashangaa kuona kinadhihirisha nguvu, na ndipo wataanza kuulizana ni nini kimemsaidia kiasi hichi. Kumbe ndani yako umembeba Bwana wa majeshi, na jina lake linakufaa katika hatua ambazo unapiga. Barikiwe sana.